Tutaogopa kukosa hela na tusipewe hela, lakini tutaambia hakuna mtu aweze kusema Sayyidina Umar ni shoga, Abubakari ni mwizi, halafu ikawa vimekwisha. Hakuna jawabu ya kuambiwa mtu, lazima ameambiwa. Ukanyimwa unga ngano basi, si unga ngano si unatupa tabu, tuumizwa ni unga ngano. Vijiji ambavyo si vyetu sitavitaja, lakini nikasema vijiji vyetu vya Kidigo hivi nusu na robo vyote vimekwisha, hivyo vingine hivi vitajua wenyewe huko. Tunafanya kama kwamba miji hii haina watu wa elimu. Miji imejengwa hii kwa umadhubuti mkubwa, lakini tumejirudisha nyuma kwa hatutaki kusoma, hatutaki kukazana tukapenya ili tukapata vitu vya kuzuia, tukailinda miji. Tuambiwe umedanganywa kwa mfuko mmoja wa sukari. Ni kweli kweli wewe leo wewe wakubali Saidina Umar ni shoga eti kwa mfuko wa sukari ulipewa mfuko wa unga? Ewa, ni kweli hivyo? Ni kweli wewe umeuza akhira yako kwa mfuko wa sukari? Kwa mwezi wa Ramadhani huna sukari ukapewa? Ndugu zangu, naona nisiendelee kusema sana. Nyanja hii ilikuwa sitaki kuigusa. Ana nyanja hii nikiigusa naweza nikachukua muda mrefu sana, halafu ni nyanja ambayo yaniudhi. Kwa hiyo naona nisende sana. Niwaambie tu ndugu zangu, tukazaneni kusoma, tusomeshane, tusomeshe watoto, tulete watoto. Sheikh Yusuf bado mzima huyu, bado huyu akalina nguvu zake, sio kama hivi mimi tena kienda naanguka. Hii fimbo mnaona nayo sio ya ushekhe hii, hii ya ukongo hii. Lakini Sheikh Yusuf bado hapa mzima. Leteni vijana, wasimamieni, so mje muwatupe. Maana mkasikia leteni vijana, mjileta vijana mkawaacha mkwenda vyenu moja kwa moja, hamji tena. Leteni vijana mpitie, mtambue wasoma nini wala nini wala la wapi, ili tuilinde hii dini. Wala hatusemi tulinde haya madhhabi au tulinde hizi akida au tulinde mashrabu, au mambo mengine ya ziada. Tulinde dini. Kwa hiyo mwanao akawa na Abubakari ni mwizi yeye pekee, wewe sio ulimwachia mpaka akubali kwa Abubakari na mwenzie na mwanawe Aisha ni wizi, walimuibia kidanike Bi Fatima. Sio tunavyoambiwa kwa vijijini huko Shia kwamba Abubakari na mwanawe Aisha wezi, walingoja Mtume atakukata roho, yuko nyuma paja ya Bibi Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamchecheza wakamuika kando, Mtume afa, wawafungua kabati kuchukua kidaningwa kia Fatima alikiolelewa ni Ali. Kifika hivyo, la ilaha illallah, mwizi mkubwa huyu. Lazima tuhakikishe tuilinda dini, tutumie nguvu zetu zote kwa kuhakikisha dini hii haiharibiwi hapa, iharibiwe si hatuko tena. Ngojeni Sheikh Yusuf aondoke, mje dini ije ichezewe kwa mbele. Madhali wapo hawa, lakini lazima muhakikishe mwalete watoto, mwasimamia,